Gavana wa Nairobi Evans Kidero alijitokeza na kwa mara ya kwanza kuweza kuzungumzia suala hilo la mzozo unaokumba kiwanda cha Mumias. Kidero alijitetea kwamba katika utawala wake hapakuwepo na matatizo yoyote yanayohusiana na usimamizi mbaya, vile vile malipo, kucheleweshwa kwa malipo kwa wakulima wa miwa na hata kutolewa kwa fedha kwa wakati unaofaa. Aliweza kuzungumza na mwanahabari wetu Francis Mtalaki na kutoa kauli hii.
The year I joined, Mumias had made a loss of 250 million. Over the years that I was there, we made cumulative profits of 15 billion shillings. Sales grew from 6 billion to 15 billion. Net asset value increased through various investments, that is expansion of crushing capacity from 310 tons of cane per hour to 340 tons of cane per hour, the construction of bagasse-fired electricity generation plant producing 38 megawatts, and the building of an ethanol plant to produce 25 million liters of ethanol. The net assets grew from 7 billion to 27 billion. I made profits, we made profits every year. We paid farmers all the time. Actually, we were the only sugar company that was never taking money from Kenya Sugar Board.